Habari za asubuhi. Nafikiri ni asubuhi bado kwa sababu mchana hujajigawa. Mbele yetu tupo, hii ni kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga na kushoto kwangu ni mwenyekiti wetu QS Suma Mwaitenda pamoja na mimi katibu Bwana Deo Mwita, na kulia kwangu wajumbe wengine wa kamati Hamisi Dakota, Miriam Robert, Ahmed Junior, Abdul Malik Hassan na Jimmy Kindoki. Kamati yetu ina jumla ya wajumbe 18 na Davina. Sorry.
It's okay.
Ina jumla ya wajumbe 18, lakini kama unavyojua leo ni siku ya kazi, kwa hiyo sisi tumekuja kuwakilisha kwa kitu ambacho tunataka kuja kukisema. Tuna mambo mawili tu ya kuzungumza. La kwanza ni shukrani ambazo atazitoa mwenyekiti, then utaratibu wa safari kwa ajili ya kwenda Ndola nitauzungumzia mimi. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu ili aweze kutoa shukrani kwa ajili ya mechi yetu ya ZESCO. Karibu mwenyekiti.
Asante sana Deo, katibu. Habari za asubuhi jamani. Binafsi na furahi kwa asubuhi ya leo ambapo tumewaiteni na mmeweza kuitikia wito wetu wa kuja kutusikiliza ili muweze kuwahabarisha wananchi na wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Nianze kusema kwamba kwanza kabisa kama alivyosema katibu kwamba lengo la mkutano huu na ninyi ni kwamba tuweze kuwafikishia wanayanga ama wananchi shukrani zetu za dhati kama kamati ya hamasa kwa wao kujitokeza kwa wingi tarehe 14 ambapo tulicheza na ZESCO United pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Sisi kama kamati ya hamasa tunafahamu kwamba jukumu letu ni kuleta hamasa, ari na chachu kwa wanayanga, kuipa support timu yao, kuipa ushirikiano timu yao na kujitokeza kwa wingi uwanjani. Na si tu kujitokeza kushangilia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tunaamini kwamba hiyo ni muhimu kuwapa wachezaji morale wa kuweza kujua kwamba mashabiki wao, wapenzi wao na wanachama wa klabu wako pamoja nao katika kutafuta ushindi. Sababu mpira ni burudani na burudani ni ushindi. Na ushindi mbali na kucheza kwenye uwanja unatokana na ile hamasa na ushangiliaji wa kuipa moyo timu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana wanayanga. Tunaomba kama kamati tuliwahamasisha nao wakaitikia wito. Kulikuwa na takriban mashabiki karibu 40,000 ambao walijitokeza siku ile kuishabikia timu. Tunafahamu kwamba uwanja ule unachukua karibu watu 60,000. Kwa hiyo tunaamini bado tunatafuta hao watu 20,000 wengine katika mechi zinazokuja za ndani na pia ambao tunacheza na nchi na timu kutoka nje katika hii kuqualify kwenda kushiriki club bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi na kuwaomba wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga Afrika kuendelea kutupa support sisi kama kamati ya hamasa na kuendelea kuipa support timu yao inapocheza katika uwanjani. Support ipo katika kununua jezi, support ipo katika kuja uwanjani, support ipo katika kuishabikia timu kwenye mitandao na kuweza kuwasemea vizuri wanaoiongoza timu pamoja na wachezaji kwa ujumla. Tunafahamu kwamba timu yetu bado mpya, lakini tunaamini kwamba kikosi ni kizuri kama ambavyo tumeona mchezo uliopita. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba itaweza kuwapa wanayanga furaha katika mechi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzishiriki. Kwa hiyo nipende kusema kwamba kwa sasa kama club, kama team tunakabiliwa na mechi ya marudiano ambayo utacheza na ZESCO United kule Ndola, Zambia. Kwa hiyo timu iko kwenye maandalizi, uongozi uko kwenye maandalizi, na sisi kama kamati ya hamasa tuko kwenye maandalizi kuona kwamba tunakuwa sehemu ya kuletea timu yetu ushindi inapocheza mechi ya marudiano na ZESCO Ndola tarehe 28 mwezi huu wa 9. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wanayanga, wanachama, mashabiki na wapenzi kuendelea kuipa support ile ile timu yao kama ambavyo tulitoa kwa mechi iliyopita na mechi zingine huko nyuma. Sisi kamati ya hamasa tutaendelea kutimiza wajibu wetu, lakini support kwa timu iko kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwa wao kuendelea kuishabikia timu katika platform mbalimbali za club na mitandao ya kijamii ambayo tupo, kuendelea kuandika vizuri, Kuhusu timu, kuisemea vizuri kuhusu timu na kuhamasisha wapenzi na mashabiki wengine kuishabikia timu. Sapoti ya namna ya pili ni kama kamati ya hamasa tunaratibu zoezi la safari kwa wanachama, mashabiki na wapenzi kwenda kuishabikia timu Ndola ambao utaratibu atauzungumzia Engineer Deo. Kwa hiyo tunawasihi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga kujitokeza katika kipindi hiki cha karibu wiki moja na kidogo, ambao tutaendelea kuhamasisha wao kuendelea kuisupport timu yao kupitia taratibu ambazo tunaitangaza. Kwa hiyo kama hamasa inaenda na shamra shamra, inaenda na amsha, inaenda na tuseme kujenga ule morale. Kwa hiyo sisi kama kamati tumekuja na kauli mbiu ambayo tunaileta kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wetu, ambao ndio itakuwa kama kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo katika kuishabikia timu yetu. Kauli mbiu hii inasema twenzetu Ndola tukapindue meza kibabe. Kwa hiyo tunaamini Dar es Salaam tulifanya kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Yanga tuna historia ya kushinda nje ya nchi. Kwa hiyo tunawahamasisha wanachama na mashabiki wetu kuwa na imani na timu na kujitokeza. Twende Ndola tukaweze kupindua meza kibabe. Kwa hiyo tunasema daima mbele, nyuma mwiko. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu Deo.